Sherehe ya Christmas. Kristo ambaye ni Mwokozi wetu, Kristo ambaye ni Mungu alikubali kuwa mwanadamu, akaja hapa dunia kutukomboa, kutupatanisha na Mungu. Hivyo tunamwomba Kristo Mwokozi akae katika mioyo yenu, aweze kugeuza mioyo yenu ili kusudi tuweze kuishi kadiri Mungu anavyotaka. Pia nichukue nafasi hii kuwatakia kila laheri na baraka za Mwenyezi Mungu kwa mwaka mpya unaokuja, mwaka wa 2024. Uwe mwaka wa baraka na neema tele. Na pia ndugu zangu, tukumbuke kwamba mwaka unaokuja ni mwaka ambao pia katika jimbo letu tutafanya kongamano la Ekaristi, kongamano la kitaifa la Ekaristi. Basi nichukue nafasi hii kualika waamini tuendelee kujitayarisha vizuri kwa ajili ya kongamano hilo la Ekaristi la kitaifa ambalo litakafanyika katika jimbo letu. Baraka za Mwenyezi Mungu ziandamane pamoja nanyi katika maandalizi ya kongamano hilo, pamoja na sherehe nyingine ambazo tutakazokuwa nazo hapo mwakani. Basi naomba Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi ili kusudi tuunganike pamoja tuweze kufanikisha yale ambayo yako mbele yetu. Basi Mungu ambaye ni mwenye baraka zote awe pamoja nanyi na mbariki kila mmoja katika shughuli zake za kila siku. Na tukumbuke kwamba ujio wa Kristo duniani ulikuwa ni kumpatanisha mwanadamu na Mungu, kufanya mwanadamu aache njia za dhambi. Hivyo basi, ndugu zangu waamini, tujitahidi katika shughuli zetu za kila siku kuishi maisha ambayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu, ili kusudi baada ya maisha yetu ya hapa duniani basi tupate uzima wa milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.